Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark.
Hello and what's up our good people. Natumaini mko salama, sisi tuko salama, tunashukuru Mungu. Na ningetaka kwanza nitoe kofia kwa sababu ya heshima yenu. So mnapotuona hapa, kajua ni kakali, mnapotuona hapa tumekuja ku break the news, ku break some news ambazo zime happen. Sijui kama hii video itaweza kuingia as soon as possible. Kwa hivyo ambapo mtakuwa mnapata hii video, sijui kama itakawia, lakini ni mambo ambayo yanatendeka sasa hivi. Sasa hivi. Kwa hivyo tuko hapa we Senior Dave kusema ya kwamba tumepatwa na mambo ambayo hatukuwa tunayatumaini ama tunadhania ambayo tumepatwa na mambo ambayo hatukudhani ya kwamba yatatupata. Ni Kiswahili kizito. Tukasema ya kwamba sababu sisi ni familia na lazima ya kwamba tuweze kuupdate, tukuje hapa tuweze kuambia one two ambavyo mambo yanaweza kuendelea. Jana tulipokuwa tunatoka pale kazini, kila mtu akawa katika shughuli yake ya kwenda pale makaoni kwake. Tuliweza kumaliza kazi na kama ilivyo kawaida yetu tukaambiana bye, tukasema tupatane kesho. So tulishtukia some news, some calls. Sisi wote zilipigwa simu kadhaa kutoka kwangu, zingine zikapigwa kwa Mpizi. Tukaambiwa sitataja location ambayo tuliitwa, tukaambiwa kujeni mahali fulani. Na sababu ya mambo ambayo si mnajua mambo ambayo yanaendelea, hatukuweza, tukataka kusikia kwa kiini kutoka kwa mtu ambaye tungetrust, ndio tukaweza kuongea na waboss, akatuambia kujeni mahali fulani. Tulipofika pale tukapata mambo yameweza kuwa mrama na hatukuwapata, yani hatukupata Dave. Tunaposema hatukuwapata, tunasema hatukupata Dave na hatukupata nani, Anita, sababu waliweza kupata ajali. Gari ikaweza kupelekwa location ambayo walikuwa wametuita, hawangeweza kukaa hapo, gari ikaashwa, wao wakaenda wakapelekwa hospitalini kuangaliwa, sababu kulikuwa na maumivu, kila mmoja wao alikuwa na maumivu. Hata saa hii ndio maana mnaona niko hapa, si mimi maybe nafaa kuwa hapa na wapatia update, ni mtu mwingine, lakini nikasema ya kwamba nichukue huu wadhifa na nikapewa pia ruhusa niongee ya kwamba mambo si mazuri. Hapo mnapotuona tuko police station ambayo gari iliweza kupelekwa na breakdown after wameenda huko hospitalini, na iko hapa nyuma actually, tutakuwa tunaenda hapo muione. Tulikuwa tunataka kuambia in short, Senior Dave aliweza kupata accident, Anita akaumia pia, our boss Dave aliumia hapa, lakini yeye kwa bahati nzuri, sababu kila kitu fanyika na sababu, yeye akakuwa he is fine kiasi, sababu kuna kitu fulani ilitoka hapo mbele, nasikia inaitwa air sijui hot balloon, hiyo ndio ilitoka hapo ikamcover akakuwa sawa, yeye ako sawa kiasi, lakini Anita amelazwa hospitalini sasa hivi tunapoongea, ameweza kulazwa hospitalini, hospitali ambayo sitaweza kuidentify, sitasema ni gani, lakini mkipita wenye ambao wako na namba ya Senior Dave wanaweza ongea na mtapata information zaidi. So ningependa tuende pale muweze kuona gari ambavyo iliweza kufanya, na ikiwezekana kama tutapewa ruhusa tuenda mpaka hospitalini, lakini sioni ikiwa nzuri tuende hospitalini. So gari ndio hii, our good people, ndio hii gari. So hatukuwa kwa scene hiyo mambo ikifanyika, lakini inaonekana hii gari iliweza kugongwa hii side, sababu ukiangalia pale mbele, hii ni side ya dereva, sijui kama ni our boss alikuwa anaendesha. Hii ni side ya dereva na hii ni side ya abiria, so inaonekana ni kama iligonga hii side, impact iko hii side sana, iko hii side, so ikaweza kufanyika hilo. Anita akaweza kukimbizwa hospitalini. Pia Dave alipelekwa pale sababu ya check up. Unajua unaweza kuwa umeumia na kuwa maybe umeumia ndani, hakuwa na ile impact sana nje kama Anita ilikuwa inaonekana, lakini iliambiwa lazima apate kupitia check up, angaliwe maybe kunaweza kuwa na internal bleeding ama kitu ambayo imefanyika ndani. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yako, muendelee kutuweka kwa maombi. Mambo si rahisi, mambo si rahisi.
Angalia ndani kaa ilitoa airbag.
Unaweza kuja waone hapa ndani pia venye inakaa. Naona kuna damage. Kuna damage. Sijama utafungua hiyo side. Kuna damage. Ukiangalia hii gari hapa ni kama hii kitu ndio inaitwa airbag. Si ndio?
Hii ni airbag.
Hii ni airbag. Unaona mpaka hii ni nini? Hii ni kama ni ile kitu ya gari hapa mbele. Pia huku naona imevunjika. So ni kama hiyo kitu ilikuwa na impact sana hii side. Unaweza iangalia huku, unaona? Iligongwa. Good people. Sijui kama hii gari itarudi sawa, lakini tunashukuru Mungu. Na ni kama wali bleed, sababu ukiangalia hapa hii ni damu, si ndio? Hii ni damu director kama sikosei. Hii ni damu. Tutaweza kwenda kuonyesha state yao venye iko. Pia David yuko pazuri sana, lakini tutambiwa yeye atarecover haraka, si kama Anita. Anita ameweza kuumia. Ukiangalia pia hapa system ya hapa mbele ni kama inaitwa dashboard ama nini? Hii kitu imetokana. Hii inakuanga hapa. Ama inakuanga wapi? Inakuanga hapa, si ndio? Imetokana yote huku. So tunasema ni sawa tu. Hata hii ni kama kiatu yenye Anita alikuwa amevaa iko hapa. Unaona mpaka ili katika. Tunasema ni sawa, yote hutendeka kwa mapenzi ya Mungu na kila kitu hufanyika na reason. So hatuna budi ila kushukuru Mungu sababu hakuna moyo ambao tulipoteza. Hata kama kwa wakati huu tuko kwa distress na stress mingi, lakini ingekuwa story nyingine kama tungekuwa tunaongea mambo mengine, si ndio director? So sijui kama tutaenda tuombe ruhusa director, tuone kama tutakubalishwa kuenda kuwaona, lakini hiyo room Anita yako sioni kama tunaweza kubalisha. Unaona venye watu ni wengi hapo. Amehangiwa mguu, mguu yake imevunjika. Tumeambiwa imevunjika na tukaambiwa pia kuna possibility ya apitie some surgery. Sijui ama ni kitu, sijui. So tukasema kwanza tuwaletee hii update muone jinsi ambavyo mambo yako. Na wa good people, mimi kuna kitu naona
Hii engine iko crash.
imevunjika, unaona mpaka huku imevunjika. Shida nimesikia ni ya third party. Si hivyo ndo nimesikia huyo msee wa nini akisema?
Ni third party.
Huyo msee wa insurance. Sijui kuna comprehensive, watu wenye wako na gari wanajua hiyo maneno. Kuna comprehensive, kuna nini ingine, sijui kuna third party. Hii nimesikia sijui ni ya third party, sijui ni kuna mambo sijui lazima ipitiwe, lazima ipitiwe. Lazima ipitiwe. So mtuweke kwa maombi sana, mtuweke kwa maombi, mtuweke kwa maombi. Mtuweke kwa maombi. Mtuweke kwa maombi. Kila mtu akiwa akiomba na kumbuka Senior Dave. Ndio hii gari yetu juzi yenye tulikuwa nayo hapa. Lakini kila kitu hufanyika na reason. Na mpaka nini imevunjika. Si unaona hapa? Mpaka inaitwa hii ndio inaitwa windscreen. Imevunjika. Lakini kwa yote tunashukuru Mungu sababu Biblia inasema ya kwamba katika mambo yote mtendayo tutafanya nini? Tunashukuru Mungu. So hivyo ndio mambo yako, our good people, mambo iko hivyo. Na huku ukiangalia hata huku ukiangalia huku kote ni kama huku ndo kunaletangwa magari zenye zimefanya nini? Unaona zinafanana na hiyo KDP. Sana hiyo KDP. Ni kama huku gari zikifanya accident zina, hebu kama director uone huku. Ni mingi, ni kama mpaka ile Super Metro yenye ilichomwa iko hapa. Si watu si ndio ile pale? Ndio ile by the way. Huku magari ni mingi, ni kama ziki, lakini si atarudishiwa, lazima itarudishwa. Hata unajua hatujajua ama makosa ilikuwa, hatujajua venye ilikuwa. Unajua tunasikianga kuna yule mwenye alikuwa na makosa. Lakini si ndio ile hiyo nini? Super Metro. So huku ni kama ndo magari ikifanya accident na inaletwa. Lakini kwa yote tutazidi kushukuru Mungu. Tutazidi kushukuru Mungu sababu hakuna mioyo tulipoteza. Unaona? Mambo ingekuwa mengine, angalia mtu kama, angalia gari kama hii. Hii inaonekana hata kama sijui damage ilifanya hata mwenyewe maybe hatujui mambo ingine. So tunashukuru kwa yote ni yetu. Kwa yote ni yetu, yote yenye inafanyika ni yetu. Na Mungu hawezi kupitisha mtihani ambao huwezi fanya. Huwezi fanya nini, huwezi upita. Kwa hivyo tuweze kushukuru Mungu na muendelee kutuombea. Reach out kwa simu ya Dave, yeye ako sawa, yeye ako sawa, ni venye ako na ile frustration sababu unajua bibi yake pia, bibi yake ni bibi yake, lazima akuwe na ile mshtuko. Alafu Anita was in a coma, ni kama alishtuka sana, ni kama hiyo kitu ilikuja impact tu once ikamshtua, sababu kwanza alinyamaza. So Dave, Amelala na stress mingi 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 sana. Hata tulipoenda hapo tuliambiwa hajalala, sijui ameenda pia yeye check up kuangaliwa. Tukasema kwanza tuanze na hapa, tuanze na hapa tukisikiza mwenye alimgonga, by the way, ile gari yenye waligongana nayo, nasikia fununu, hata ni kama hakuna appropriate news, sababu kwa yule polisi ambaye nimepata pale ameanza kuniambia sijui ati walikuwa kwa yellow line, sijui hii gari ilikuwa hii side kwa yellow line. Mimi sijuangi mambo ya yellow line na nini. Sasa nikamwambia si anafaa kuwa hapa yeye juu pia tu waongee wasikizane. Unaona, nikaambiwa sijui yeye hakuwa na makosa sijui nini, lakini tutawapatia every news, kila kitu ambayo itafanyika tutawaambia. Alafu najua Dave will cope what he is passing through. Najua atakuja tena aongeleshe na Anita niye najua kwa sasa yuko sawa, kwa sasa yuko sawa, lakini tutamwombea aweze kupitia matibabu vizuri, sababu tunasemanga ya kwamba madaktari hutibu, lakini Mungu hufanya nini? Huponya. Kwa hivyo tumuombee uponyaji, tumuombee uponyaji, na najua kwamba mambo yote yatakuwa sawa, mambo yote yatakuwa sawa. Alafu kwa sasa tunahitaji usaidizi wenu pia sana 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 sana, sababu ukiangalia there are some bills. Unajua kuna mambo ingine sijapewa mandate kusema, lakini I have to say, sababu nini? Familia ni vizuri tunaongea. There are some bills. Unaona kama hiyo gari nimeanza kusikia sijui watu wanaanza sijui kusema ni ya third party, sijui comprehensive, sijui third party haiwezi lipa, sijui nini. So anahitaji, ameniambia anahitaji mambo mingi, unaona? Tu support hapo. Ukiona something, kuna namba direct ataweka hapo 0707 967 032. Unaona? We cater for some bills. Mr. Dave amesaidia watu wengi. Unajua mimi kuna kitu ambayo wewe inanishangaza, sorry to say so. Dave amesaidia many people, many people, many people, many people, many people, many people, many people. Na si tuoneshane love this time round. Tuoneshane tu love. Akiwa pale ile wakati mwenye atakuwa na watch hii premiere, anaona tu love, you are showing him love, si ndio? Tumuonyeshe tuko na yeye, si ile wakati tu ako na furaha akiwa kwa sita akifurahia akifurahia, lakini ile wakati wenye ako kwa shida ni sorry, sorry, sorry. Tuseme sorry kwa kitu pale, pia kwa maombi tuweze kumsupport. Madam Malaika, mobilize your people pale, Uncle Simeon, mobilize your people pale, kila mtu mobilize watu tuweze kuchangamkia. Na kutoka hapo najua kuna safari, si mnajua kuna safari. By the way, msikuwe na shaka, msikuwe na shaka. Naona jinsi ambavyo watu wanaosema muende muende muende, lakini msikuwe na shaka. Ni kama hii pia ni jaribio, ni kama pia ni jaribio ama kikwazo, kitu ambayo imewekwa hapo ili iweze kutukwaza, lakini mimi najua kwamba tukimaliza hapo tutakuwa na safari. Ninaposema safari, ambao ni our real fans wanajua ni safari ya kwenda wapi, si ndio? So we support tuweze kuwa na furaha, ndio tukitoka hapa sisi wote tukue sawa. Thank you our good people. Tunaelekea pale ndani tuweze kuona kama kuna ofisa tunagoja, one of our officers tunamjua, ni yeye tunataka tuambatane naye hospitalini ikiwezekana, na kama hatafika sisi wenyewe tutaweza kufika, si ndio? God bless you as you prepare yourself to support us kwa maombi, financially, kila kitu, pia kwa advice. Unaona, kwa wakati kama huu tunasemanga kila mara ya kwamba si wakati wa kulaumiana, ni ati hii ungefanya hii ungefanya hii, lishafanyika tena. Ajali tunasemanga ajali hainanga mwalimu, hakuna mtu ambaye anajuanga ajali ikifanyika, si ndio? So wakati huu si wa lawama, mpaka dereva wa ile kitu kama ile Super Metro, hiyo siku akienda hako ajua Super Metro yake itachomwa, unaona? So mambo inafanyikanga hivyo, hizi zote ni gari, so si makosa. Sasa tukianza kusema huyu ako na makosa, huyu ni hakufanya hivyo, huyu lazima hiyo kitu ingefanyika hivyo. Sababu ya nini? Maybe ya kumtukuza Mungu. So tunawashukuru sana our good people, endeleeni kutuombea, endeleeni kutusupport kwa kila jambo. Bye bye, we love you, we love you, we love you. Asante sana.
Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.